Tabora, karibu Toronto.
Asiwe tu mgambo kwamba asubuhi jioni yuko kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Ikiwa hivyo atataka ajipatie kipato kutoka wapi? Kutoka pale pale. Kwa hiyo kuwe na ratiba, viongozi watusaidie kutengeneza ratiba ili watusaidie kufanya shughuli za ulinzi na usalama, lakini wapate muda wa kufanya shughuli zao nyingine za kiuchumi. Naendelea kusisitiza kwamba mgambo, sungusungu tunawahitaji sana kwa sababu ya uchache wetu, lakini tunasisitiza tufanye kazi kwa kufuata misingi ya kisheria ili kuepuka malalamiko ambayo yanaweza kuja kutuletea shida baadaye. Lakini ikitokea kwenye mazingira yote mtu anataka apewe fedha, hata kwenye vituo vyetu vya polisi, kabla hujampa hela, hebu naomba wasiliana na mimi kwa namba za simu ambazo nitakupa. Hela za kuwapa mimi ninazo nyingi. Sawa, nataka ile pesa itoke kwangu ije kwako, alafu iende kwa mtu anayeomba. Sawa, kwa lolote linalohusiana na uhalifu na wahalifu, naomba tuwasiliane kwa namba hizo, tutakuwa tayari kutoa ushirikiano. Lakini kama kuna kitu hakiendi sawa pia tujulishe mapema, tukitatue kabla tujaingia kwenye malalamiko. Mkaguzi tumewaletea, atakuwa tayari kuwashauri na kuwapa usaidizi. Hatujamleta awe kero naye kwa wananchi, tunamleta aje kuwa msaidizi kwenu kwenye shughuli za ulinzi na usalama. Naomba nanyi muombe ushirikiano ili tufanye kazi vizuri. Mimi niseme kwa viongozi wa serikali tulioko hapa, mwenyekiti wa kitongoji, wewe ndio kiongozi uliokuwa karibu zaidi na wananchi kwenye eneo lako. Hizi shida zote tunatakiwa tuzijue. Kwenye kata hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna kituo cha polisi. Lakini kitu ambacho tumeanza kukifanya sasa hivi, tumeleta inspector hapa. Si yuko mkaguzi wa kata? Huyu tumemleta huku ili aje kusaidia kutoa huduma za kipolisi. Lakini pale ambapo tutakuwa na jengo la kituo tutaongeza na askari wengine ili badala ya kwenda kupata huduma za kipolisi kwenye wilaya jirani kwenye kata ya Goweko, sasa tuwe tunazipata hapa. Miongoni mwa kazi ambazo tunamsisitiza aende kuzifanya ni kuhakikisha kwamba sisi polisi tuko wachache, tunahitaji sungusungu, tunahitaji mgambo washirikiane na sisi. Lakini kwa wanamgambo na sungusungu natoa maelekezo kwamba tuhakikishe tunafanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria. Mgambo na sungusungu tufanye kazi kwa kufuata misingi ya kisheria. Na hata hii ya kusema kwamba mlipiga mtu sio mkadaiwa fidia na huyo mtu inatokana na kufanya kazi bila kufuata misingi ya sheria. Sasa mtaalamu huyu hapa nimewaletea, mfanye naye mikutano, muhakikishe kwamba mnapata elimu ili sungusungu wetu ambao tunawategemea, tunawahitaji.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.